Ndani huko wanapambana wenyewe, anaweka mpira wenyewe wafuni. Mohamed Hussein Zimbwe Junior wamekanganyana yeye na mlinda mlango wake.
Kama nilivyosema mwanzoni, swala la mistake ambayo imetokea uwanjani nadhani ni hapa si mahali sahihi ya kuzungumzia wapi tulikosea, nini tulifanya. Kwa hiyo nadhani Tshabalala ni rafiki yangu sana na pia tunacheza vizuri, tunacheza pamoja na mara nyingi tunacheza wote. Kwa hiyo mambo yale yaliyotokea pale tuna uwezo wa kukaa wenyewe kuzungumza na tukaona wapi tulikosea, wapi nini tuboreshe. Kwa hiyo nadhani jibu langu haliwezi kufanana na mwanzo nilivyosema kwamba hapa si mahali sahihi mimi kuzungumzia tatizo ni nini, kwa sababu Tshabalala ni teammate wangu. Kwa hiyo tunaongea vizuri na ni marafiki zaidi. Kwa hiyo kile kilichotokea pale ni mimi na yeye tuweze kuzungumza, na pia mwalimu naye aliona, pia atajazia wapi ambapo tuliona yeye aliona nadhani, lakini nikizungumza hapa nadhani itakuwa sio sehemu sahihi ya mimi kuzungumzia hilo swala. Nikizungumzia kuhusiana na game ya leo ambayo tumepoteza dhidi ya Kagera Sugar, yes, mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa na sisi tulikuwa tunahitaji point na wao pia wenzetu walikuwa wanahitaji point, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kwa upande wao. Ukiangalia katika mchezo wetu wa kwanza waliweza kutufunga kwao, na leo tena kwa mara nyingine tunaweza tukapoteza, tunapoteza tukiwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo tuwapongeze Kagera Sugar, yes, kwa mchezo mzuri ambao wanakuwa nao na wanaweza kupata pointi tatu dhidi ya timu yetu. Yote yanaweza kuwa majibu kwa sababu siku zote timu ambayo inapata matokeo kwenu wana kila sababu ya kuzungumza vyovyote ambavyo wao wanaona inafaa kuzungumza, kwa sababu wanaweza na wanafanikisha kile ambacho wao wanakipanga. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba matokeo yameendelea kwa upande wao. Kwa hiyo kwa vyovyote watakavyo wao ona kuzungumza inafaa, kwa sababu ni kweli wana haki ya kusema hivyo, kwa sababu ndo ni kweli. Ukiangalia sasa hizi ni mara tatu hii tunapoteza mfululizo dhidi yao. Kwa hiyo kila sababu ya kusema kwamba wanatuweza, wanaweza kufanya vyovyote dhidi yetu, lakini na sisi kama wachezaji tunaendelea kuumizwa na hichi ambacho kinatokea kwetu sisi juu yao. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia wapi tunakosea zaidi hasa tunapokutana na wao. Hapana, hata ukiangalia michezo yote ambayo tunacheza bado tunakuwa tuko juu kimchezo na tuna create nafasi nyingi zaidi kuliko wao, lakini kikubwa kinachokuwa kwa upande wao ni wao wanaweza kupata matokeo, lakini ukiangalia tunafanya vizuri zaidi yao.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki wa Simba Sports Club, aomba radhi kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kufuatia tukio la kujifunga juu ya mchezo uliowakutanisha jana kati ya Simba Sports Club na Kagera Sugar, na maneno yake ndio haya hapa. Hayakuwa matarajio yangu kwa kilichotokea siku ya leo. Napenda kuwaomba mashabiki wa Simba Sports Club Tanzania mniwie radhi kwa kilichotokea. Najua kuwa nimeigharimu sana timu yangu ya Simba Sports Club, lakini makosa ni sehemu mojawapo katika maisha ya mwanadamu. Hata hivyo tumepambana sana leo, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda tupate point tatu. Hatupaswi kukata tamaa kwa kilichotokea leo, kwani kujikwaa sio kuanguka. Bado tuna nafasi ya kupambana na kutetea ubingwa wetu. Na haya ndio maneno aliyosema Zimbwe Junior. Mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto kutoka BMTV Tanzania. Ama unaweza ukatufuatilia katika Instagram page zetu, Facebook pamoja na Twitter @bmtvtanzania. Lakini pia unaweza ukatupia maoni yako kwenye website yetu www.bmtvtanzania.com. Sara Omar ndio jina langu. Bye bye.